Pekee nataka nimtie moyo kijana mmoja ambaye anapita katika mapito. Ujana ni mahali sahihi pa kuweka malengo, pa kufanya yote unayoyafahamu. Ni mahali ambapo watu wengi wanajitengenezea mitaji, watu wengi wanatengeneza maisha, na hata mzee yote unayemwona leo aliweka malengo katika ujana wake. Ndio maana nikasema chezea ujana, fainali uzeeni. Kwa nini? Kwa sababu ujana ndio mahali pekee ambapo watu wanatengeneza, ni mahali ambapo watu wanaharibu, ni mahali ambapo watu wanateseka. Isaya 54:4 anasema usiogope maana hutatayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako. Mahali pekee tunatengeneza aibu, tunatengeneza shida, tunatengeneza mateso ni wakati wa ujana. Kijana ni mtu pekee ambaye hana mtu wa kumshirikisha mateso na huzuni zake, kwa sababu anajaribu kuweka mazingira mazuri kwa wazazi. Hakuna mzazi atakayeelewa utakayosema, lakini pia ukimweleza mwenzako hakuna atakayeelewa utakayosema. Kwa nini? Kwa sababu unafanya mambo mengi sana, mengi yako ni siri na mengi yako unafanya sirini, na hakuna mtu unaweza kumueleza jinsi yalivyo. Lakini tabu na mateso na malipo yanapokuja, unabaki nayo peke yako, unateseka, unaumia, and nobody shares, nobody care about that. Nataka niseme kijana, Mungu anasema na wewe leo. Ziko taabu, ziko aibu, yako mateso, lakini Mungu anasema katika Isaya 54:4 anasema hutayakumbuka, hutakumbuka, utaisahau aibu ya ujana wako. Utaisahau aibu ya ujana wako. Kupo kukataliwa, kupo kuonewa, ipo shida, wengi tunapambana, unafanya kazi juhudi usiku na mchana upate chochote na wewe upate title, lakini hupati, unateseka, huoni, unahangaika, unakata tamaa, unapoteza. Ni kipindi ambacho wengi wamekwenda kwa waganga kienyeji, wengine wametafuta pesa haramu, wengine wanauza madawa kulevya, wengine wanaua ndugu zao wapate pesa. Kila mmoja anafanya aone, lakini mwisho wa siku moyo wake hauwezi kupata furaha, kwa sababu ni kipindi cha ujana, ni kipindi cha mapito, ni kipindi cha mateso. Lakini nataka niseme na kijana, Mungu anasema na anasema hutaikumbuka aibu ya ujana wako, hutakumbuka aibu ya ujana wako, hutakaa ukumbuke aibu ya ujana wako. Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako, Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Hutakumbuka aibu ya ujana wako, kupo kukataliwa hutakumbuka, kupo kukosa pesa hutakumbuka, kulala na njaa hutakumbuka, kukataliwa na mme na mke hutakumbuka, kuzalishwa nje hutakumbuka. Yako mambo mengi sana ambayo yamekukuta na yamekupitia, lakini nataka niseme na wewe kwamba hutakumbuka wala hutaona kama ni sehemu ya mapito yako. Utamshukuru Mungu na utamtukuza Mungu kwa sababu ya wingi wa fadhili. Mungu ni mwingi wa fadhili, atafanya kwako. Haijalishi umetafuta ajira miaka mingapi, umehangaika, Mungu anasema kitu jioni ya leo. Usikate tamaa wala usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaikumbuka aibu ya ujana wako. Mungu anasema na wewe usikate tamaa, usipoteze tumaini, usio mwepesi kuzira, usio mwepesi kupotezea, usio mwepesi kuacha jitihada zako. Mungu anaona jitihada zako. Mungu aliweza kumuona Ishmaeli ambaye sio mtoto wa ahadi, lakini alipofika jangwani akalala njaa, malaika akatumwa akamwamsha, akasema rudi, rudi kwa Sara, na Sara akampokea. Sasa kama Mungu anasema na Ishmaeli ambaye sio mtoto wa ahadi, uwe na uhakika wewe ni mtu wa ahadi, upo kwa kusudi, na kipindi pekee unaweza kufanya jambo ni sasa hivi ukiwa kijana. Mungu anasema nawe usikate tamaa.